Soko yenye Mwakio huendanga inaitwaje? Pale Mwakio huendanga kununua nyanya zimenini ni wapi huko? Ile soko Mwakio huendanga huko inaitwaje? Stage ya Park. So, ile soko yenye Mwakio anaendanga kununua nyanya na kitunguu ni wapi? Kongowea. Ehe. Waende Kongowea pia huko wangoje jioni ikifika markiti wafike wanunue vitu. Unasikia? 'Cause it is now boring, man. No use. Na huyo dem mimi nimesema ametuchosha. Unasikia? And I would encourage my friends hata wasimhost kwa my lives. Unasikia? Kwende kabisa, msichana mjinga mwenye hana akili. Look at her. Eti anataka akae kwa TikTok akuje kulia. Alikuwa analia nini? Why was she crying, by the way? Eti alikuwa analia kwa live. Kai, nilisikia nimpige kofi mjinga. Ati amekaa kwa live eti Mkamba hataki ati unamwonge. Look for the father of your child, give that child to the father. Okay? Your child is not the responsibility ya huyo Mkamba. Ukizaa na mwanaume, kama huwezi tafuta mwanaume mwenye umezaa na yeye, chukua mtoto upelekee wazazi wako, wache kutusumbua kwa TikTok. Guys, people need to stop making TikTokers responsible for their children. Mukidinyana hatuko. Don't make us responsible for your children. Anataka kuleta content ya mtoto hapa ndio watu waanze kumwonea huruma, waanze kumpatia pesa. That is what she's doing. They are targeting our pockets with that thing of mtoto. Ndio Mkamba aonekane mtu mbaya, eti hataki story ya mtoto. Ndio anajua akifanya hivyo wanawake kama sisi tutaanza kusema, "Oh, Mkamba ni mbaya, sijui." No, me I'm not stupid. Unasikia? Kama umezaa, tafuta baba ya mtoto wako, mrudishie mtoto. Kama humpati, tafuta wazazi wako, rudi huko, achana na Mkamba, utupe peace. You are bleeding on us. We are tired. Hatutaki hiyo content yenu tena. We are tired. Na nyinyi by the way mmeshaisha. Very soon mtakuwa mnadinyana mpaka mkundu na hakuna mtu atawawatch because you are such a boring couple. Sasa Mkamba ni mtu wa kupelekea mtoto? Mkamba hata hajui kusugua meno, hajui kufunga mdomo, atabeba mtoto aje? Ataangalia mtoto aje? This man cannot even close his mouth. Kufunga tu mdomo tu hivi, hajui. He doesn't even know the difference between the lips and the face. That is why when he's kissing, his whole mouth is on a woman's face. Ana kiss hii uso yako yote.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Muoch, muoch, yani wang'e ni oko, macho ziko nje, yani anatafuta, anatafuta. Unajua her eyes are looking at the environment lugubriously. She's waiting to see what else is there, what is available out there. Kuna nini huko nje? Kuna nini? Kuna nani hapo nje naweza nikaangalie? Yani ako tu rada, yani ni kama tu, yani, hey, yani hapana, huyo dem hapana. Wang'e tar karo favor. Anawinda hivyo. Ukimwangalia hivi macho zake ziko tu nje hivi hivi. Hey, mpaka hata unashtuka. You know, that's what I saw about her eyes that I found very disturbing. And then ile siku alikuwa kwa platform ya Mali Safi, ati ako pale anasema vile sasa ati wana plan maisha yao na nini. Nikamwambia badala ya kudinyana kwa live kwa TikTok, to spice it up, waende wangoje soko ikifungwa jioni, wadinyane kwa soko, wakuje live. That's more interesting. Hizi stori za kudinyana kwa giza sijui kwa TikTok, it's not good. Let them target the marketplaces. Wakitoka Kibuye waende pale Ratanga Market, waende Daraja Mbili Market, wakuwa wakitravel kwa masoko wakidinyana. That is better content. Unajua hii ati kukuja kwa live na wako kwa giza, no. Kama wanataka vizuri, waanze kutembea kwa masoko huko Daraja Mbili Kisii, wafike huko Keroka, Bomachoge, waende wadinyane. Kwani what's the big deal? Make it interesting. If you have to do content, be brave. You've decided unataka kutuonyesha vile mnadinyana, si ndio? 'Cause mnafikiria sisi hatujui kudinyana. So because you want to be our teachers and you want to show us, mimi I'm giving you ideas. Go to the marketplaces. Anzeni na Kisumu, Kibuye. Mkitoka Kibuye muende Kongowea. Mkitoka Kongowea muende soko Mjinga Homa Bay.
Mkitoka huko kufikeni Kisii daraja mbili, unasikia? Mkitoka huko mwende pale soko yenye Mwakio uendanga inaitwaje? Pale Mwakio uendanga kununua nyanya zimenini ni wapi huko? Ile soko Mwakio uendanga huko inaitwaje? Stage ya park. So, ile soko yenye Mwakio anaendanga kununua nyanya na kitunguu ni wapi? Kongowea. Ehe. Waende Kongowea pia huko wangoje jioni ikifika markiti wafike wanunue vitu. Unasikia? 'Cause it is now boring, man. No use. Na huyo dem mimi nimesema ametuchosha. Unasikia? And I would encourage my friends hata wasimhost kwa my lives. Unasikia? Kwende kabisa, msichana mjinga mwenye hana akili. Look at her. Eti anataka akae kwa TikTok akuje kulia. Alikuwa analia nini? Why was she crying, by the way? Eti alikuwa analia kwa live. Kai, nilisikia nimpige kofi mjinga. Ati amekaa kwa live eti Mkamba hataki ati nechata. Unamwonge. Look for the father of your child, give that child to the father. Okay? Your child is not the responsibility ya huyo Mkamba. Ukizaa na mwanaume, kama huwezi tafuta mwanaume mwenye umezaa na yeye, chukua mtoto upelekee wazazi wako, wache kutusumbua kwa TikTok. Guys, people need to stop making TikTokers responsible for their children. Mukidinyana hatuko. Don't make us responsible for your children. Anataka kuleta content ya mtoto hapa ndio watu waanze kumwonea huruma, waanze kumpatia pesa. That is what she's doing. They are targeting our pockets with that thing of mtoto. Ndio Mkamba aonekane mtu mbaya, eti hataki story ya mtoto. Ndio anajua akifanya hivyo wanawake kama sisi tutaanza kusema, "Oh, Mkamba ni mbaya, sijui." No, me I'm not stupid. Unasikia? Kama umezaa, tafuta baba ya mtoto wako, mrudishie mtoto. Kama humpati, tafuta wazazi wako, rudi huko, achana na Mkamba, utupe peace. You are bleeding on us. We are tired. Hatutaki hiyo content yenu tena. We are tired. Na nyinyi by the way mmeshaisha. Very soon mtakuwa mnadinyana mpaka mkundu na hakuna mtu atawawatch because you are such a boring couple. Sasa Mkamba ni mtu wa kupelekea mtoto? Mkamba hata hajui kusugua meno, hajui kufunga mdomo, atabeba mtoto aje? Ataangalia mtoto aje? This man cannot even close his mouth. Kufunga tu mdomo tu hivi ajui. He doesn't even know the difference between the lips and the face. That is why when he's kissing, his whole mouth is on a woman's face. Ana kiss hii uso yako yote. Yaani anafungua mdomo mpaka anakukiss hivi. Wanaume wengine wanakiss hivi hivi, mdomo hivi hivi, lakini Mkamba anakukiss uso, mapua, yani his mouth iko hivi kwa kucha yako yote. Hey, hapana. And that's the man you want to say, listen, this guy does not even have a job. He doesn't have a job. He's being taken care of by TikTokers. Hana hata rent yake ya mwisho ya sijui 8000, sijui pesa ngapi, ilikuwa inaenda kulipiwa na TikTokers. Wewe unataka kubeba mtoto wako upe mwanaume kama huyo? Mtoto si atakufa na njaa? Si atakufa na njaa? Like seriously, you need to respect yourself. No, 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 no. Hapana, huyo dem hapana, mkatazeni kabisa. Alafu anakuja kusema eti, "Oh, nilikuwa hata nimeongea na Auka." Okay, pelekea Auka mtoto. Pelekea Auka mtoto. And guys, Auka anafanya vibaya sana. The fact that he continues to encourage that kind of content, it's very wrong. Guys, tukweni watu wenye tunaambiana ukweli. Wacheni kutumia watoto kama content kwa TikTok. Unasikia? Wacheni kabisa kutumia. And I've seen another woman here that pretends eti ana unmute mic yake akiwa kwa live. Anapiga kelele na watoto. "Hey, hey, chukua chai kwa sufuria, patia mtoto, sijui nini." Guys, that's child abuse. I'm telling you. It's child abuse. Kuna wengine hapo wameanza kujua the art of manipulation. Wana unmute wakipigia watoto kelele, wana unmute watoto wakilia kwa live zao ili watu wasikie watoto wao wakilia. Wana unmute wakianza kucomplain na kuvurugana na watoto. Unaona? Ati, "Oh yawa, kwani mnasema sukari imeisha? Sukari iongea atkanyo." Ati, "Oh, kwani mkate ilibaki slices ngapi? Mandazi si imebaki hapo kwa bedroom?" No, guys, those are all manipulative tactics. If you're talking to your children, why must we listen? Why must we know? Why must he hear it? No, it's because you want us to hear it. That's why you are unmuting. Otherwise, the mute button on TikTok is very active.
Unasikia? Me, if I want my kids to you to hear my kids, you will hear them. But we cannot be using children to find elevation on this platform. We need to stop that. Unasikia? Those are children, whether we like it or not. Ni watoto, nimewaambia. Wacheni kuunmute mkiwa live ili watu waanze kusikia watoto wenu, ndio tuanze kusikia huruma. Ati oh, makaa iliisha, mvua imenyeshea hiyo makaa. Sasa tutapikia nini? Tutapika na nini? Una target gifters kwa sababu TikTok ilishaonyesha eti unapata shilingi dola 300 kwa siku. Sasa umeamua unataka unatuunmutia mic tusikie vile watoto wanalishwa sijui nini. No. Kweni rada kwa hii platform. Watu wameanza kutumia watoto kama content here. And guys, don't be allowing such kind of content. Ukiwa kwa live na unasikia ni kama mtoto anadhalilishwa, report the live and talk about child abuse. TikTok will drop the live. I'm telling you, TikTok will always listen to the back noise and they will drop the live, they will block that person and put them offline for even 7 days. That is what you need to do as active participants on this platform, people who care about children. Let us be protectors of children. Let us not encourage lives zenye watoto wanalia kwa background. Tusifanye hivyo. I'm telling you. Like, it's not good, especially women. It is very unhealthy. And again, I just want you to speak in general. Ukiamua kuzaa na uko na watoto wadogo, take care of your children. Watoto wako si wafanyikazi wako. Mtoto wako afai kubeba mtoto wako ule mdogo. Imagine mtu ako na mtoto mwenye ako sijui 10 years na amezaa. Huyu mtoto wake wa 10 years ndiye anambebea mtoto. It's very wrong. Yaani umekaa chini na unaita mtoto wa 10 years akushikie mtoto. Unazalia mtoto wa 10 years. Imagine a 10 year old having to carry a baby, take care of a baby. Mtoto wa 10 year old ndio unampatia chupa alishe mtoto. Mtoto wa 10 years ndio anakuletea maji, umekaa chini unamtuma, leta hii, leta hii, nani, leta hii, leta. That's child abuse. I'm telling you, and we really need not to be okay with it. It's not okay. Oh, chukua huyu mtoto. Oh, beba huyu mtoto. Umebeba huyu mtoto aje? Ile napkin ulishaosha. Hebu niletee hiyo diaper iko hapo. Chukua huyu mtoto amekunia, ende ukamchange. It is wrong. It is wrong. I'm telling you, as a woman, you are denying a child an opportunity to be a child. Wacheni watoto wakuwe watoto. Let children be children. When we deny children an opportunity to be children, we are taking away the childhood from them and we are giving them trauma. Tunawalazimisha wanakuwa wanawake kama sisi, jamani. Alafu unaanza kushangaa kama mtoto wako anaanza kutangazana na Oluoch hapo kando. Ni kwa sababu wewe unamlazimisha kukuwa mwanamke kwa sababu ya tabia zako. Because children copy traits, and traits are from backgrounds and the homes that we live in. So your child is constantly going to be following what you do, and they understand that this is what they need to be doing. Kama analea mtoto kama wewe, anabeba mtoto kama wewe, mbona asidinye mwanaume kama wewe? You think ati hizo vitu zinafanyika kwa nini? Why do you think those things happen? Why do you think there are 12-year-olds, 14-year-olds, 13-year-olds wenye wako na mamimba? Sometimes it is also the traits that we have as people in the home that make kids get to be forced or are exposed to things that really they shouldn't be exposed to. Achana nayo, because children copy you. You know, we really need not to be okay with such things. It's just so much trauma and abuse on a kid. That's crazy. Mimi, I don't like such things. Mimi, by the way, such content disturbs me. Some of you think it is funny. It's not. It's actually sick. Unasikia? But okay, I know. Kuna watu wengine hapa ni washamba, washamba, washamba wenye hata hawaelewi chochote. Hawaelewi chochote. Washamba wenye hawaelewi chochote. It's just hata sijui niwaambie nini. Ukianza kuambia vitu kama hizo wataona eti unajaribu kuongelelea watoto wao. Wajinga, vichwa pomblo. I don't even know what to tell you. Some women make me sad and sick on this platform. Anyway, ni hivyo. I was saying, as TikTokers, let us avoid some kind of content. Najua mnapenda content, but watoto sio content. Keep it off. Domestic violence is not content.
It's unhealthy, it's toxic, it's bad. Let's not do that. Wenye wanataka kudinyana, as long as they are above 18, make it spicy, make it interesting. Tulisema mwanze kutembea kwa masoko. Otherwise, very soon utabaki na viewers wawili watatu wakiwaona mkidinyana. We are tired. I wanted to talk about the issue. Nimeona nini ya kitrend sana. Huyo nani anaitwaje? Before niongee kitu nataka kuongelelea huyo Njugush na bibi yake. Guys, nawambianga kila siku, as women, if you are with a man, always look, yani ishi ni kama unaishi na mwizi. Nawambianga kila siku, hamsikii. Don't ever trust a man to care for your welfare or your future unless you have made plans. And the plans, you need to make them in paper and a pen and writing. Hii idea tu mnafikiria ati mtu anakupenda, ati sasa you are assuming. Why are you assuming? Don't make assumptions, guys. Never. Never make assumptions. Make sure everything is in paper and it is clear. And when you walk out or when he decides to walk out, you are in safe hands. There are no surprises. Nawaambianga hii kitu. Unasikia? Na alafu kitu kingine nawauliza, wanaume wanachukia wanawake, lakini mbona Njugush alienda kuandika nyumba ya nyumba, maproperty zake kwa jina ya mamake? Si angeandika kwa jina ya babake? No. You trust us but you still hate us. Si angeenda andike kwa jina ya baba yake ama kazini yake mwanaume? No. Mi nawaambia hapa, you value what you get from us, but you don't want to reward us with the same energy. That is why women need to learn to be selfish. I've told you. Anything you have, please, hizo stori zenu za kwenda kujenga manyumba na wanaume, achaneni nazo. Niliona Cindy ati alinunua mpaka mabati akapeleka kwa kina Janabi. Kama ni ukweli alienda kuzitoa, I'm happy. Don't stop investing in men. You'll always be embarrassed. You will get an egg face. Utaibishwa. Achana kuinvest kwa hao watu, achana nayo kabisa. It's not gonna help you in any way. No way you are gonna gain anything from investing in men. I'm telling you, utabaki hapo tu na aibu zako. Unasikia? Always you'll be embarrassed. They don't care about you. They don't give a damn at all. Achaneni nayo. Kuzaa mtaacha, mtaanza kuangalia wanaume mnazaa nao. Kuchukua pesa zenu na maloan kupatia wanaume mtaacha. Anzeni kuangalia pahali pesa zenu zinaenda. Men will always grow and develop themselves while you sit down to give birth and have children. Yeye anaendelea na masomo. And marriage or being married, honestly, it's not an achievement. It's a derailment. Nawaambia hapa ukweli. Marriage inafungia wanawake, marriage inadidimisha wanawake, marriage inarudisha wanawake nyuma. It changes the body of a woman when you start giving birth even. Unarudi tu nyuma. There is nothing beautiful about it. It's just an institution that was created for to benefit men. Ndio usiku akiwa analala akisikia kudinya, ako na mtu wa kudinya. Akisikia njaa ako na mtu mwenye anaweza kumwambia ampikie. That is why marriage exists, guys. There's nothing else. Ebu tell me what you benefit from marriage. What do you benefit? Mimi have been in five marriages. I cannot tell you the much I've benefited in women. No, in marriages hakuna. Unatoka huko matiti zako zinafika kwa magoti. Umezaa matiti zina, uliingia hapo na matiti zikiwa zimesimama kama machungwa. Ukitoka unatoka matiti zikikaa kama plantain. Tell me how it benefits you. Muniambie. No, what do you benefit? Haya, unatoka unaingia hapo na figure 8. Unasikia? Unatoka hapo na stretch marks na tumbo kama inafika wapi? Hapa chini tena kwa magoti. I'm just asking you. And then tell me, do men get stretch marks? Uh-uh. Do men get stretch marks from marriage? Do they? Tell me. Matiti za wanaume zinaanguka wakioleka? Eh? In fact, I want to ask you, Hizo balls za wanaume zinaangukanga juu ya marriage? No, actually they even get bigger and stronger. Unasikia? Because listen, the penis is an organ that requires constant exercise. Kama penis ina mboro inasimama kila siku, it becomes better every day. Kama hamjui, hiyo ni biology. Unaelewa? It's just like vile tulikuwa juzi tukifundishana, there is something called clitoral atrophy. Usipoguza kinembe yako kama mwanamke kila wakati, kinembe itadisappear. It will go away. Kwa wale wenye wana practice celibacy, you know that like if you don't masturbate, if you don't touch your clitoris as a grown woman that is sexually active, with time kinembe ina shrink mpaka itadisappear, utawaiona tena. Yes, because kinembe's existence goes in tandem with activity. Nimewambia hapa, it's the truth. It's just an external nini. Yes, it's an external extension of tissue. Umeelewa? So kama hauguzi kinembe yako ama haiguzwi ama you're not sexually active, your clitoris will start shrinking and it will disappear. Yes, it's called clitoral atrophy. You can go and read about it. It's very important that you do so. I've told you because women really need to know how important it is for you to keep your body alive and kicking. It's the truth. And hiyo story mnasema ati ni kunyonga, my friend, kunyonga is very normal. It is very healthy. It is good for you as a woman. And I've said it very that women should masturbate more, because when you do so, you put yourself at a place where you understand your body and you understand your erotic zones and your pleasure zones. So you are going to have better sex with men or with your partner. Women that don't know themselves usually have horrible sex, pathetic sex. They are the worst. They keep complaining 24/7. Oh, no, no, sijafika, hata I've not reached orgasm, hata sijafika. You're constantly whining because you don't know yourself. You don't understand your body. You don't know your pleasure zones. So as a woman, you are at a place where wewe ndio unapatia mwanaume mwili yako ndio anagundua a problem. Hapo X. As women, we should know our bodies first before we give our bodies to men or our partners. Like, you have to know your body. You need to know your breasts. You need to know how they feel when they're touched. You need to know how your body feels. You need to know your erotic zones. Hizo places zenye ukiguza we mwenyewe unajifeel ni kama uko mahali, like we mwenyewe unafaa kujijua mwili yako kabla hujapatia mwanaume mwili yako. Shida ni kwamba most of you hamjui mwili zenu, haujui hata vile kuma yenu inakaa. A lot of you hata kuma zenu hamjui vile zinakaa, kwa sababu kuma ya mwanamke haikwangi na sura mzuri, whether we like it or not. Kuna wengine wako na extension hapo hivyo kwa skin iko hivi nje inatokea hivi, wengine wako na vinembe refu, wengine wako na vinembe fupi, wengine hawana vinembe, wengine wako na vinembe nono, wengine wako na vinembe kubwa, vitu kama hizo, unaona. Sasa unafaa kuelewa kuma yako vile inakaa na unafaa kuiangalia na unachukua time yako, chukua kioo, unasikia, ukishaoga chukua kioo, unaweka chini katikati ya mguu yako, fungua light na unajipanua mguu, alafu unaangalia kuma yako so that you check and see how it looks like. It's very important that you do so. Unaelewa? Kwa sababu unajijua na unaelewa mwili yako, eh? And another thing that you can do, kama unasikia ati umeogopa, kwa sababu wengi wenu nyinyi wanaume ndio wanagundua kuma zenu. A lot of you here mumegunduliwa na wanaume. Wanaume ndio yani kazi yenu ni kuoga na kuvaa suruali, kufunga suruali kwa cotton ya white kwa makuma zenu, lakini hamuelewi ya kwamba hiyo ni a part of your body that you really need to know and you really need to understand. Sasa unafaa kujua vile inavyokaa, alafu pia unafaa kujua vile unavyohisi ukiiguza kama mwanamke. I've told you.
Because once you know your body and understand your body, it is very easy for you to give your body to another person, and it's easy for you to understand pleasure. Unaelewa? Because you discover yourself. It's called self-discovery. Once you discover yourself, then you get to enjoy even sex more and better, because a lot of you, you don't enjoy sex because mwanaume ndiye anakugundulia sex. That is why a lot of you mnakufanga na historia, oh, mjulus mjulus, nono kubwa, because your first experience ilikuwa ni na mwanaume ambaye haku treat mwili yako vizuri. Wewe hukudekezwa. You are with a man that met you and made you understand your body. You understood your body through the eyes of a man, which is very dangerous. Unaona, wewe mwili yako unafaa kuwa unaigundua kwanza. Unasikia? Asubuhi ukiamka hizo masaa 9 hivi, eh? And make sure your hands are clean tafadhali. Unaelewa? Osha mikono zako vizuri. Ukishaosha mikono vizuri, take your time. Then unaanza kujiguza pole pole tu kivyako tu, unaanza kujiguza, utaanza kujielewa. Ni kitu unajifunza tu polepole, unajiguza polepole, uanze hivi matiti, ushike mwili yako kujijulia hali, waelewa? Alafu pia unajaribu kuweka mawazo ya kujipatia furaha ya kimwili ama furaha ya kingono, naweza kusema hivyo. Bas utagundua ya kwamba you'll have some of the best orgasms ever. Unasikia? Because the mind of a woman is so beautiful. God, me, I love women, and I'm telling you, women and their minds, our minds are very, very beautiful. Do you know that kama mwanamke uko capable of kuhave orgasm hata kama umekaa tu kwa gari ukiendesha? Mawazo yako tu hizi tu, mawazo yako tu, mawazo yako ndio zinaweza zikafanya mwili yako ifanye ati na sisi wanono. Kwani watu wanono hawana kuma? Jinga hii. Kama hujui, watu wanawake wanono hata wanaenjoy sex sana, kwa sababu lazima mwanaume amtafute hiyo kuma yake aipate. Guys, unajua nini? Ama hujui unaongelesha mwanamke mwenye aliwahi kuwa mnono. Hey, wanawake wanono wanaenjoy sex hata kushinda wasichana wadogo wadogo. Nyinyi wasichana wadogo mnarushwa tu huko. Wewe ushawekwa huko juu, unarushwa huko juu, mguu zako zimeshawekwa juu. Sijui mnawekwanga mguu mpaka nasikia mnawekwanga mguu mpaka zinakuja huku. Sisi wanawake wanono mguu zetu haziwezi kukuja huku. I'm telling you, hey, sisi mwanaume lazima aplan vile atakudinya because we ni mnono, lazima aplan aone vile iko. And let me tell you something. Hizi notions zenye mko nazo hapa kwa TikTok ati mnasema ati wanawake wanono sijui wananuka, no. Let me tell you something. Wanawake wanono, they are very aware of their bodies. They shower and take care of themselves very very well. Wacha tu nikuambie kama hamjui. Hakuna mwanamke mnono mwenye ako timamu utampata kama ananuka. Nimewaambia, never. Wanawake wanono wanajilinda, wanatengeneza miili zao mzuri sana. They always smell nice, by the way. I'm just telling you the truth. Ukipata mwenye haogi ni mwenye maybe ako na akili short, kitu imekatika kwa akili yake. But women that are bigger, they are always, always, always taking care of themselves. Unasikia? And actually they enjoy sex better. Now, nimeona mtu ameniuliza hapo kaswali hapo ati sijui kuma baridi, kuma sijui, si umekwanga na hizo stereotypes because sasa wacha niongelelee, tumefika huko. Ati oh, huyu sijui ako na kuma baridi, sijui huyu anakwanga ati ana ati kuma baridi, ati mwingine ako na kuma sijui mutaro, sijui nono. Guys, let me tell you something. Kuma has tissue. Tissue. It's just tissue. Like tissue and common sense. Tunarudi kwa biolojia. The more the tissue, the more the tissue. Hebu mniandikie hapo comment section. The more the tissue. Wachani clap. Sawa.
Clarify kama huku ni pajibu.
Unasikia? Sijui kwa nini, eh? Yes, like the bigger the woman, the what? Because when you're big, it means that there's more tissue. That's what it means. Unasikia? When you're bigger, it means there's more tissue. And then also, when there's more tissue, what else happens? Do you know what else happens when there's more tissue? When there's more tissue or when there's more fat, what happens? It's like it acts like what? Insulation. You are warmer. Unasikia? So wale akede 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 kijiti kijiti girls, na sijasema kwa ubaya, si vile sisi pia mnatuita kapunye. Kuna wale mavijiti vijiti vijiti praying mantis. Mkituita kapunye, mimi nitawaita praying mantis. Unasikia? The praying mantis. Baridi baridi inaweza kuwakula kwa sababu they are slimmer, they are thinner, they have less tissue, they are not warm. Unasikia? Warmth is about tissue. Umeelewana guys? And fat deposits. Tumeelewana? Those are the facts in biology. So nyinyi mkitaka kuleta jaba, hakuna kitu kama hiyo. Hey, work hivyo. I'm just telling you the truth. Those are the facts because hizo ni vitu zenye people keep throwing these things out here all the time. And that just, it's stupid actually. If you understand biology, you'll know what I'm trying to tell you. Unasikia? So like all the time. And actually, in fact, when people are even are way thinner, it's difficult to be intimate because unajua wengine wana wako slim sana, so hata unaweza sikia ni kama like there's no cushioning, unaona? Cushioning hakuna, hiyo ndio shida. But I'm not body shaming anyone. I'm just trying to explain to you in biology the way some people like to describe the bodies of other women. Hiyo tu ndio nilikuwa najaribu kuambia yenyewe. That was a by the way, tume digress, but as women, please love yourself, take care of yourself. And I said before nini upatiane kwa mwanaume, jijue na mwili yako. Ningeenda deeper but nimeona watu hapo wameanza kuingia kwa live, sitaki kuongea vitu zingine kama wako hapo. Hizi ni stori za usiku kwa usiku sako. Anyway, I wanted to talk about Jacqueline Ombewa a little bit, about what's going on on the platform with the issue of this lady that was that I would say that Jacqueline Ombewa is part of the con job because most of you don't know her. Nyinyi hamuelewangi Jacqueline. Mi nawaambia hapa hamumjui. That lady called Judith is working with Jacqueline. And Jacqueline knows very well that her name should not appear anywhere in the M-Pesa transactions. That is why Judith decided to be the sacrificial lamb. And that is why Judith and Jacqueline were in Mombasa the same date. The same day that Judith was sent money, Jacqueline was in Mombasa, but her phone was off. So what are the odds that both of them would be in Mombasa at the same time? And the questions you should ask yourself are this. Why did she approach this lady kwa inbox akimwambia asitrust watu wengine? Why did she send her a PDF of a fake document that it was from the police station? How did she get this document yet she said that she had not reported? Why did Jacqueline pay the police if she had not reported anything? Those are the questions you should ask yourself, and you will know that she is connected to this case. And another thing, why did she say that this lady owes her 40,000? What was the money for? If she did not report the case, what was the money for? And another lie she was saying today, ati kesi yake ya assault iliwekwa pamoja na kesi ya mtoto. Impossible. There's no way two cases would be in one file. A child case iko child case hivyo tu kivyake, unasikia? And kama walikuwa wanaenda kurescue mtoto, walikuwa wanaenda kurescue mtoto kutokana kwa abuser. So hiyo ilikuwa ni child abuse which was gonna be handled by the children's office. It had nothing to do with her file and the file of the child being together. So hapo mlidanganywa. And I'm telling you what they did. Hata huyo Edwin ni part of Jacqueline scheme. Huyo huyo Edwin, huyo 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 mwenye ako hapo ati ni polisi, he's part of the scheme to do what? Sanitize her. That is what has happened, including Cinderella. So Cinderella amekuja kujifanya eti anajua huyu polisi, unaelewa, kutoa Jacqueline lawama.
Hivyo ndo vile wanafanya kazi kwa hiyo platform. And Raf Muli will always be opposite Jacqueline. He will always say something different from what Jacqueline is saying. Ndio watu wenye wana watch hizo vitu zao waone ya kwamba hii platform kweli kuna ukweli. Muli anampinga. Unaona? Like they don't look like they are all agreeing with each other. That is the reason why Muli exists on that platform. He spirals a different narrative so that people can now believe the sessions that are going on there. So that people think that, oh, they are opposites. They are people that actually don't agree with this thing. That's what he does. That is his purpose. Muli's purpose is to speak different, is to talk different, okay? So that people may buy the narrative. Hata ile time walileta Wajackoyah, Muli alikuwa pale purposefully kuspeak differently. Unasikia kukaa ni kama ana attack Jacqueline, na kwa hiyo yote wakomboka. Unaona Muli akiwa pale ati ana attack Jacqueline, kuna watu watamgift, alafu kuna watu watagift Jacqueline kwa sababu Muli anamuattack. At the end of the day, platform ikifungwa, Jacqueline amebenefit. That's what they do, alafu wanagawa pesa huko nyuma. Saa hizi Jacqueline ako pale anaongea na huruma huruma, Muli ako pale anajifanya eti anajaribu kumpinga, alafu yule polisi akakuja, Cinderella pia akakuja, anamtoa lawama. Tumebaki na Judy. Judy is a ghost. Nobody knows her on the platform. Where are you gonna hold her accountable? No one knows her. Okay, what are the odds that somebody who is not known on this platform can work with Jacqueline and this person is also sent money? Guys, please. That's just a common sense thing. So you think this woman woke up to send money to this woman that she doesn't even know? Kwa nini? She sent money because she trusted that this woman was on Jacqueline's platform. And this woman mentioned Judith to Jacqueline, and Jacqueline never said, "No, I don't know this woman." No, she was lukewarm about it. And she just made sure there is no OB, which means that OB cannot be linked to her. The only thing she reported was the assault, which we also don't have any verification for. And then she sends a PDF with a fake whole thing. Then there is also another Bernard Odhiambo or Bernard Otieno who is also responsible for the PDF and paperwork from the police. You see, Jacqueline is not giving information directly from her. Nothing. Except for the time when there was a recording where she's asking for help because she's going to do work for this woman. And guys, con jobs are con jobs. There is no way you can travel from Kisumu to go and rescue a child in Mombasa. Jurisdiction restricts you. You cannot. A child in Mombasa is rescued by people in Mombasa. A person in Kisumu cannot go rescue a child in Mombasa. Impossible. A person in Kisumu can report about a child in Mombasa being abused or being neglected, and then the authorities in Mombasa will work with the children's office in Mombasa, and when they remove that child from that space, that child will remain in Mombasa. Hakuna vile mtoto atatolewa Mombasa arudishwe Kisumu. That's the same thing she came with the idea of Kitale, sijui eti alikuwa ametoa watoto sijui Kitale amerescue. Things don't work that way, guys. Things don't work that way. Unasikia? So Edwin naye amekuja anatukoromea sauti ati I'm a police officer. Guys, which police officer comes to TikTok like that? Ati anawasomea namba yake ya uaskari. Have you ever seen a police officer coming to TikTok confident, talking on TikTok confidently? Nani amewahi ona hapa kwa TikTok? Polisi mwenye anaingia kwa malives anajitambua yeye ni polisi. Have you seen? No, they don't. They don't do such shit. They don't. Never. Police will always protect themselves. They don't put themselves out like that. Hawezi. Si muliona nani alitoroka hapa? Ezra. Alitoroka kwa nini? Kwa sababu ya chai. Chai zenye kina nani walikuwa wanamletea hapa, akina Boscan. Na alikuwa ni polisi, tulimjua. Mbona yeye na hiyo juaji yake yote hakukaa hapa kwa TikTok apigane? He did not, because police don't want to be exposed that way. Huyu wa Jacqueline ati anajua ABCD. Then I heard him saying something. Ati hiyo kesi ni civil. Guys, if it's a civil case, it does not need the DCI. The DCI will be involved in criminal cases. Once something is civil, it has nothing to do with the DCI at all. Sawa sawa.
A civil case will go to court, a filing will be made to court. Once it's made in court, the parties can be requested to appear in court, and that's how the case continues. Sawa, the findings of the case will decide if one party is sued, one party wins, and one party pays the other for damages, and vice versa. There is no way DCI wako involved in civil cases. Like the stupidity that I had today, it's just sick. I don't understand. But the truth is, Judy became a fall guy because Judy made that sacrifice so that they could divide the money. What? Jacqueline knows about Judith. She's very aware. And you will never find that Judith. Judith is a ghost. Yes, she exists, but she is the person that was working with Jacqueline to take money from that woman. Na hiyo kesi imeisha hivyo, msisumbuke. Edwin ndiye sasa amepiga stamp kwa hiyo mboka imeisha, because he will never come back here with the results. It will end like that and it will disappear. That is the same thing that happened na story ya pastor mwenye alikuwa ati anabaka vijana wa tuktuk. Mulifika wapi? Iko wapi? Hivyo ndo vile tulienda na njugu karanga, mkafika wapi? Nowhere. So that's what Jacqueline is doing and I think it's sad. I hope that Jacqueline atajiita mkutano ili amrudishie huyo mwanamke pesa zake. That is all we can say. Otherwise it is wrong. Hata akirudisha hiyo pesa bado it is wrong. She impersonates a child protection officer. That is impersonation. Then she takes the law in her hands by going to somebody's home without a court order to rescue a child that is not even a relative. You can't go rescuing a child without a court order. It doesn't make sense at all. And then she became smart, decides to have a conversation with Judy just on the phone. She doesn't bring her up on the platform because she knows what she's doing. So I think, guys, we need to open our eyes more on this platform and see what's happening so that we can now pay attention to the places and even the people we talk about, the things that are bothering us. Unaelewa? Nikasikia mahali akidanganya tuende kwa website akaripot. Guys, mi nimechoka hii TikTok yenu. I get tired of it. Otherwise, mimi nimemalizana na nyinyi. I hope you guys are okay. You're having a wonderful, we are in Wednesday, right? Hii ni Wednesday. Tuko Wednesday. Mnaitanga ladies angona? Ladies night. Si ndio? I dedicate a song to the ladies. Let me dedicate a song to the ladies so that you are not sad anymore, okay? This is to the women that are going through something, okay? If you're going through something, if you're going through any form of abuse, please, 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 please be encouraged. Unajua, find your strength, find your strength, find your strength. Kama uko na swali unaweza request. I can up like two or three people and I'm out of this life. I don't want to go more than that. A dedication to the ladies that are questioning themselves, ladies that are wondering what happened to them or why they are in the relationships that they're in. Sawa? Mnaona choo? Ati mpaka kuna signboard ya choo hapa. Ati hapa hivi kando pale ninakaa kuna choo guys. Hebu angalieni kama kuna choo. Ama mimi ndio sijui kuona. Unajua mpaka nikafikiria niko na choo hapa. Guys, is there a toilet here? Ati kuna sign ya choo. Ati alisahau kulikuwa na sign ya choo. Guys, this is just a wall hapa kwa hii shelter. And then that's my painting. Unaiona hiyo painting yangu kubwa hiyo? Unaona hiyo painting? Nimeshindwa kuiweka juu. I need to put it up. Una see that beautiful woman? Mnamuona? I want to put that beautiful woman up, lakini nimeshindwa kumweka because nakwambia TikTok watu wako ni machizi. So mnaona that's the curtain. Tukienda hivi, tukitoka hivi, the curtain goes there. Tunakuja hivi. Kuna choo hapo guys? Mumeona choo? Eh? Is there a toilet here? Hapa. Nasikia iko hapa. Ama tupige choo.
Hodi, toilet. Where are you? This platform is full of sick people. People are stupid on this platform. Nakwambia watu wengine wanahitaji redemption. Unajua nilikuwa naangalia ka recording mahali nimepata ati mtu anasema choo choo sijui nikasema ai yawa. Choo ni kanye yawa yawa jamani. People are mad. Ati unaweka sign ya choo. Unaweka sign ya choo kwa nini? Kwa who puts a sign ya choo kwa nyumba? Ati mtu alichukua time yake akaenda akafanya Photoshop akaweka ikaanza kukua content. Guys, you are obsessed with Diana Rose. Alafu mimi nikiwakujia mtalia. Eh? Mimi I don't, me I keep quiet when I choose to. I keep quiet because sometimes I'm not ready to humiliate you. Because mimi I can make you cry. I can make you feel like the world is bad for you. You don't want to be in the world. So, and I take my time. Yes, I take my time. So that when I come, when I want to hit you, I'll hit you so bad, you'll not recover. Sawa? E, ninaweza kukuacha upige kengele ukafikirie ni kwamba uko mahali, you have a voice. But the day I come for you, my dear, always prioritize yourself and take care of your vaginas, eh? Tutaonana huko mbele. Nina vitu za kufanya, tutaonana. Bye bye. Take care. Oh, thank you to the people who are tapping. Thank you to my moderators, the people who are gifting. Asanteni sana. And to all women out there, please, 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 please keep fighting. Keep fighting. Keep taking care of yourselves. Keep prioritizing yourself. Please value yourself always. You're important. You're very important. Bye bye. We ngoja, ati huyu ni nani ako hapa kwa guest? Okay, siwajui mko na swali wenye wamekuja kwa guest. Nilisema I can give nafasi kwa watu watatu peke yake waongee. Me I don't wanna talk much. Anybody who has a question anataka kupanda guest. Watu watatu. People I think I know. I was to up them. Wacha nione. Okay. I'm just upping three people, that's all. I'm not going and go do anything more than that. Because I'm tired. Yeah, what's up?
So I was saying, I was saying we need to make the live to be more interactive. We interact with the fans you get, so that the life can be interactive.
Oh, okay. What do you suggest we do?
I was suggesting so as we are going live on the air, we try to encourage our fans to share it to their friends so that more people can come and watch our live.
Okay. What are you talking about?
Many people can come and watch, share it to their friends, their friends to share to their friends, so that we can be popular. Other people in the country can watch. Yeah.
Oh, so you think that I'm not popular?
No, you are popular.
Oh, so how many people do you think have watched this live?
Around 500.
No, it's not 500.
Oh.
It's about 15,000.
Yes. So I was suggesting the people who are watching can share it to their friends.
Why?
So that so many people can gather here.
How old are you?
20.
Oh, okay. What do you do?
I create content.
What kind of content do you create? What kind of content do you create?
Funny content.
Okay, you have 1 minute to be funny. Can you make be funny? You have 1 minute.
Okay. I tell you anything.
Okay, wait. Nani amemwangusha? Nani amemdrop? That's not fair. Whoever has dropped that person. Nani amemdrop? Let me see. I said I'm gonna put three people up here to listen to them. Okay. Yeah, Femi Patel, if you have a question, request. Mili, habari yako? Mili, umepanda hapa juu. Okay, Masi ongea. Mili ameingia na kelele, simjui. Aya, Masi, ongea.
Habari yako?
Mzuri, na yako?
Nzuri.
Aya, sema.
Mi sina maneno, ni kukusalamia tunakuanga nini wako.
Aya, sawa. Thank you, nimereceive salamu. Asante. Okay. Aya, Kiki Vela, what's up? Kiki Vela. Kiki Vela ako wapi? Okay, Kiki Vela ongei, so nitamdrop. Feme, mambo.
Niko poa di. Good evening. Huko ni evening.
Good evening to you. How are you doing?
I'm fine. Now, I have two questions. Pertaining the vagina. Since you touched on the vagina. Kindly educate us on how patriarchal or patriarchy has shaped our ideas around the vagina and also the unrealistic standards that the patriarchy has about the vagina.
Oh, wow. Okay.
of all, unrealistic standards that patriarchy has about the vagina. Do you mind muting? You have an echo. So I think one of the things that patriarchy has done successfully is to make women be ashamed of their vaginas. We are not able to talk about our vaginas freely. We have decided to put labels around the vagina. That is patriarchy. When a woman is not able to define their vagina as vagina, we give the vagina names like, oh, ile kakitu, ama susu, kasusu. We don't want to call the vagina vagina. We want to give it other names. Those are the things that patriarchy do. Kasusu. Those are the things that patriarchy has done. Because patriarchy makes you not be confident about your womanhood and even the definitions of what your womanhood is. The vagina is a big part of womanhood. It defines womanhood a lot. And a lot of women are very ashamed also of their vagina. So women don't even look at their vaginas. Women choose to give men their vaginas before they look at their vaginas. That's patriarchy. And women also tend to cover up, and women also, when we look at things to do with now intimacy and the vagina, women are the ones that do a lot of work on their vaginas to please men. That's why you see things like mishki, women putting things like garlic in their vaginas to make their vagina smaller, women choosing to go out of their way. Women are the ones that exercise their pelvic, lower pelvic side to make their vaginas tighter, and they do that for men. There is no woman that tightens their vagina for their own sake. No. Most women do the Kegel exercises because they want to make sure they are tight so that men can find them tight during intimacy. So that's patriarchy. Okay, so those are the way that women have been, Made to hate. It's called self-loathe. And then another thing now, when you come to the like violence against women, the language and the narratives that have been around the abuse of women, most of the time, hata matusi mnasikianga hapa kwa TikTok ni za kuma, kuma ya mamako, mkundu ya mamako. And even in English here in the United States, watu walikuwa wanaitwa story ya motherfucker. The origin ya motherfucker, it started when wale wazungu hapa Amerika walikuwa wanaweka Waafrika wanabaka mama zao pale kwa plantations wakiwa wanafanya kazi kama slaves, walikuwa wanalazimishwa kulala na mama zao. Sa ukishalala na mama yako, mzungu atakuita asubuhi motherfucker. Hiyo ndio penye hiyo matusi imetoka. Is patriarchal. But hizo matusi bado tunazitumia leo kwa sababu mwanamke ndiye anadhalilishwa kila wakati, hata kwa in our homes, the way the patriarchy works to shun women and also the vagina is like utatusiwa, yani to prevent them from enjoying themselves or prevent them from being out there fully just as women. It was primarily to reduce the nyege so that they can be kept for the men. I hope you've understood me up to there. I don't know, Nani Fem.
Yes, I've understood you, brother.
Yeah. So ni hivyo. So that's all of that. All of that is by women that are internalized, and then women also partake and support these narratives that are harmful to women. Because ukiangalia pale kwa FGM ni wanawake ndio walikuwa wanakata watoto wadogo, wasichana wadogo, ni wanawake ndio walikuwa wanawakeketa, sio wanaume. So wanawake, they become part of the problem. It's called internal misogyny. So they become part of the problem. They become part of the people that are training girls to be wives. It's the women. It is the women that we are ironing even the breasts of other women so that they are smaller. Zisisimame, wanaume watawaona. It is the women that trained the little girls how to cook to prepare for their husbands. It is the women that were always there on the wedding night when the children, the young girls wenye walifanyiwa FGM wanaenda kuoleka, kwa sababu in some communities in Kenya hiyo FGM inafanywa kama hii ni kuma, unaona kama hii ni kuma yako, nawaelezea. Unaona hii kalamu vile iko inashonwa hivi, inashonwa hivi, kuma inashonwa hivi, inashikanishwa, inashonwa yote hivi. Hizi zote ni uzi inashikanisha kuma hivi. Ikishashonwa hivyo, wanawacha shimo ndogo tu hivi. So ile saa yenye unaenda kuoleka, hii shimo ndogo inaacha tu kwa sababu ya makojo, but kuma yako yote inakuwa sealed mpaka juu. Unaelewa? Niseme clitoris iko hapa, hii yote inafunikwa kutoka hapa juu mpaka chini, yote inashikanishwa, inakuwa ni kama ni laini. Unaelewa? Alafu wanawacha shimo ndogo tu kidogo ya makojo kutoka. Sasa the day when you get married, because most of the time hizo communities zenye zina practice FGM wanafanya pia child marriage. Sasa mtoto mdogo akienda kuoleka siku ya wedding night, ni wanawake wanakaa pale chini, alafu wanangoja ule mwanaume akiwa ameshalipa mahari na kila kitu. Huyo mwanaume atakuwa pale anajaribu kuingiza mboro yake kwa huyu msichana mdogo, itakataa kuingia kwa sababu ni kubwa. Then the women will take a horn, horn ya ng'ombe. Hiyo horn ya ng'ombe itaingizwa kwa hiyo shimo ndogo yenye iliachwa hivi by force, kuifungua by force, inaingizwa ili ifungue kuma ipanuke. And once that horn penetrates, itaachwa hapo, ule mwanaume anaingia ndani ya msichana akiwa ana bleed, Alafu anapatiwa sasa nafasi ya kuwa na bibi yake. Unasikia? That is one type of FGM. So wanawake wanakaa pale alafu wanashangilia damu ikimwagika, inaonyesha sasa uko na hiyo purity vitu. Ule mwanaume anakuja hapo chini hiyo damu. Pia kuna wale ambao walikuwa wanachukua hiyo damu ya ubikira wako wanatumia. Hiyo ni njia moja ya FGM. So kuna ingine pia hiyo ya kama tuseme hii ni niseme hii ni kinembe yako. Hii kinembe inakatwa yote, inakatwa yote. Kama hii ni kinembe na hii ni kuma, hii kinembe yote inakatwa, inatolewa yote, alafu inabaki ni wana bleed, wanakufa. Haya, kuna nyingine yenye kama hii ni kinembe yako, wanatoa hiyo nyama ya nje. Unaona hiyo nyama ya nje yenye inafunika kinembe, hii nyama yote hivi wanakata hivi, alafu wanaivuruta hivi yote, wanaitoa nje, alafu wana clip a bit of the kinembe. Sasa unabaki na hiyo part ikiwa hapo red nje, alafu wame clip part of the clit pia. I think we need to lessons on the types of FGM. There are almost six or seven types. Ni karibu hizo. So lakini yani the whole purpose and reason why it was happening ni kufanya wanawake wasikue ati wa reduce nyege ya wanawake na kuweka wanawake kwa sababu wanafaa kuwekea wanaume kuma zao. Kuma yako inafaa kukua unawekea mwanaume. Tumeelewana? That was the whole purpose. Yeah. Hivyo.
Okay, to my last question. A while back, we had women being exposed, their nudity being exposed, and one thing that I noticed is the shaming of Karura Forest, the pubic hair. There are some women who are comfortable having it as long as it is trimmed. Some women want to have it short, but I think according to the patriarchal standards, whereby they should have that place bare with no hair representing that of a child, it's so wrong for women to shame women for having their pubic hair, according to me. So what's your view on the Karura Forest?
Thank you, Small. I think that do you want to mute a little bit? I think that women need to just be women, like be who you are. Like a grown woman like me, I'm supposed to have a Karura Forest. Like for a man to tell me to shave, that's weird. I find that uncomfortable. I don't like men that tell me what to do with my body. A lot of women wananyoa kuma zao zinakuwa smooth kama za watoto wadogo kwa sababu wanaume wanapenda hivyo. Ukiona mwanaume anakuambia unyoe kuma yako ikuwe smooth na soft, ujue huyo ni mwanaume anaweza baka mtoto. Yaani wana sexualize kila kitu. Hata ndio maana unaona kuna wanaume ukiwaona wanaogopa kuosha hata watoto wadogo. Hawaogopi kwa sababu hawajui kuosha, wanaogopa kwa sababu ya mawazo yao wakiosha mtoto mdogo msichana. Mnanisikia vile naongea? Nasema sijui kama mnanielewa. Wanaume wana sexualize everything, everything. Sasa hataki kuosha mtoto kwa sababu akiosha mtoto ataanza kukuwa na mawazo na fikra za kubaka mtoto, kwa sababu ataona mtoto pale akiwa Ni smooth na vitu kama hizo. Unaona? So unafaa kuwa very careful na ndio maana naambia wanawake, you better be very careful mkisikia hata ukiongea na mwanaume, awe ni mume wako ama ni boyfriend na uko na mtoto mdogo na hataki kuosha mtoto mdogo, hataki kuchange mtoto mdogo, better be careful. Sasa ukiwa unanyoa kwa sababu unataka kukua msafi ni sawa. Yaani wewe utashave kwa sababu wewe ndio unataka kukua msafi, lakini mwanaume kukusetia standards za ati ushave kwa sababu anaona usiposhave anaona ni kama uko yani ati hauko msafi, hapana. There is a problem. There is a problem. So you need to be very aware of some things that men tell you, like pay attention to the things and the language that men use. It's very, very important that you do so because that tells you a lot about the character of the man. And I tell people every day, it's very easy to know the man or a man. Use social media. Just be in a conversation where people are talking about women and issues of women and children. Look at the way the men respond in those places. That should tell you a lot about that person. They can never hide their opinions. It will always pop up. That character will be out, whether hawezi kuificha. Utaanza kuona vile wanaongea juu ya wanawake na miili ya wanawake. It's very easy to know mwanaume mzuri ama mbaya kuhusiana na mawazo yake ambayo ako nayo kuhusu miili ya wanawake. Hivyo.
Okay, Dee, thank you for the platform. Acha nishike.
Yeah.
How are you, mommy?
I'm good, and you?
Yes, thank for the joining. We are from Uganda, Africa.
Good, good, good. How are you doing?
Can we go match? We are good.
I don't even know.
Can we go match?
I don't know much about matches. I don't know much about matches.
Oh, okay, no problem, no problem.
Yeah, it's okay. Bye bye.
Okay, goodbye. Get a good night.
Thank you. Yeah, you too. Take care of yourself. Hey, Esther ni aje?
Hi Dee, how are you?
Hi, what's up? How are you doing?
I am good.
Yeah,
Hey, how are you doing?
I'm okay.
Ulipanda mboga?
Nimepanda zingine lakini si zote. Uko na ingine unipe?
Nitakutumia.
Hebu nitumie.
Yeah, I must commend you for the topic about women. That always gets me. Like I always stop by where there is a comment. Acha nizime hii nini kwanza.
Oh, okay.
It's like I'm warming something. Anyway, so I'm saying I must commend you about topics like this because they are very, very helpful and we learn a lot every day. This is always, for me, life is a learning journey. I might have missed today's topic, but I'm glad to be here nonetheless. And I completely agree with you with the explanation regarding the earlier question hiyo ya nimi niko na echo?
Ni sawa, ongea tu. Don't worry about it.
Yeah, I'm saying regarding the earlier question ya vaginas, because growing up, we were led to believe that women were meant to be pleasers. And we were supposed to do everything to make sure that the man is happy. I, at one point, mpaka nilieka kale kamawe kanaekangwa ati to make the vagina tighter, ndio mwanaume asicheat. Na bado alicheat. I inserted that stone the whole day. I was dry like Kalahari. I don't even know what it's called. I'm sure you've heard about that stone. Jua na it was like a pinkish color. Kwanza nilipewa na mtu aliniambia hii nilitumia last week, shika uoshe uweke. But the thing is, over time you get to learn and know and understand that intimacy and satisfaction are mutual. Ni two-way, based on balance, respect, na fulfillment for both. Clock it. So I literally just wanted to say hi, and hopefully next time I'll be here when you start.
Yeah. I mean, it just happens randomly. Like I said today, I didn't even think about talking about whatever I talked about today.
Yeah.
But like, I think I should talk more about women, like because this platform has, it's crazy, man. The things that are happening on this platform and the things, the conversations. I feel like I just need to go back to feminism full time, talk about issues of women like I used to on Facebook. But sometimes it's exhausting.
Yeah, that's definitely your that's your sector. You know, you're so knowledgeable about that kind of stuff. So it would be nice to educate people on that. Me being one of them, having have nilieka ninaona wanaita Madura stick. Nilieka ninaona wanaita Madura stick.
Oh.
Yeah.
The one that you put uone ikwende. Ulikuwa unaiweka kwa nini?
Nakwambia ilikauka ilikauka, ilikuwa ina mpaka ni kama ina crack. Na I think what that stone
Lakini na si uliwachwa after that?
niliwachwa actually, yeah.
Na pia ukawashwa ukaenda hospitali kujichunga.
Niliwashwa na nikawachwa. Double tragedy.
Let me tell you, if a man loves you, they love you. It doesn't matter ukiwa na Karura ama uko na Amazon, they will just love you.
Absolutely.
A man that's just how it is. A man that doesn't love you will hate you even if you do whatever effort.
That's true.
Yeah. So unajipenda tu.
All right.
Okay, so good to hear from you.
All right.
Ebu, you plan we see each other.
Definitely. We're going to plan. I'm going to share my, we will talk behind the scenes.
Oh yeah, sure. I'll appreciate it.
Yeah, thank you for having me.
Oh, you're welcome.
Okay, cheers.
Okay. Cheers. Sasa mi naenda, sioni kama guys, I don't wanna talk more. Nimechoka. Sioni kama kuna mtu mwingine. Hebu wao watu wawili wenye wako hapo wakuja haraka haraka nisikie ni nini wanataka kusema, nitoke nimalizane nao. I don't wanna.
Hi Dee.
Hey, what's up? How are you doing?
I'm fine, Jaeli. Najua nimepanda hapa. Najua sipendangi kupanda nikisikiza chai, lakini leo nimepanda. Because umeongea kitu kingine hapa I wanted to ask actually. Nataka niulize, acha niulize Kiswahili. So like watu husemanga mtu akiwa amekata, umeongea hii FGM. So hii wakisema wanapunguza like watu wanapunguzanga nyege za watu. Is it true like mtu akiwa amekatwa they don't have the feeling of mapenzi anymore ama inakuanga aje?
Unajua kitu kukata inafanya sana sana kukata kinembe. Unajua kinembe iko very sensitive. It has thousands and thousands of nerve endings that are very sensitive. So hizo zikikatwa obviously ina reduce, unaona, sensitivity na excitement. It takes a little bit much more work, especially kama we ni mtu mwenye unajua kufurahisha mwanamke ukitumia kinembe. So kukatwa kwa kinembe pia haimaanishi ya kwamba mwanamke haezi akajiburudisha yani kingono, but it does reduce the libido because the nerve endings haziko hapo tena. But tunaambiwanga most of the time, 'cause saa ingine inakatwa na inawachwa kidogo, hiyo kidogo ndo unajaribu to work with, because kinembe unajua inaweza ikadisappear na pia inaweza ikagrow, eh? Unajua unaweza vuruta kinembe yako with time mpaka ifike hata kwa magoti ukitaka.
Kama Waganda, yeah, Waganda ndio wanasema wanavurutwanga kinembe.
Yeah, unaweza vuruta kinembe. So kama we ni mwanamke ambaye umekeketwa, ninaweza kuencourage ukuwe ukiguza tu hiyo kinembe imebaki kidogo, ili mwili yako hiyo tissue ijitokeze na nje. Unaweza ukajitrain. And like I said, there's one time I was teaching about this on Facebook, not on TikTok, but there is a way that you can, unajua we mwenyewe unaweza chukua time yako mara tatu mara nne kwa wiki, asubuhi, unajua ukiwa unasikia ni kama uko na nyege, so now unaweza tumia hiyo unaona the slimy thing, the slimy discharge inatoka kwa kuma yako, unaweza ukaitumia kuvuruta nyege, kuvuruta kinembe yako. Mnanisikia?
Yeah.
Yeah. Hiyo ndio unatumia. It's always good. I mean, and sometimes you can get a partner that is very supportive, mwenye anaweza kukusaidia. Anaweza kukusaidia kuivuruta na mdomo yake, but you have to find a person that is very skilled.
Ndio afanye hivyo.
You know there is also infections. Unajua watu wanaweza enda wafanye hizo vitu kumbe wanapata infections.
Yeah. No, we are not talking about infections. Now we are talking about something else. Infection iko whether uko na kinembe ama hauna. So now we are talking about wewe kupata remedies for things like that. So kitu wanawake wanafaa kufanya kama umekatwa kinembe, unafaa kukuwa open na wanaume wenye unawadate, unawaambia, because there is a lot of shaming that happens during intimacy. Pengine hujaambia mwanaume umekatwa kinembe, na kinembe huwa ikikatwa inaonekana different. So anaweza kuwa maybe ameenda huko chini kuangalia na anapata hauna kinembe, imedisappear. So kuna wale wapumbavu wajinga mavichwa pomblo, ataenda huko chini akodale, "Hey, hey, kwani unajua ashashtuka, mjinga ameshtuka." Unajua mi nawambianga wanawake, ukipata mwanaume mjinga kama huyo, kama ulikuwa umespread thigh zako na kichwa yake iko katikati ya mguu yako, chukua thigh zako hivi upige kichwa yake, umesikia? Mjinga kabisa, usimwache, because a lot of times wanaume wanakuanga wajinga, hawana heshima kwa wanawake. Ukiwa na mwanamke lazima ukuwe na heshima. Huwezi ukaenda kwa mwanamke alafu unafika huko chini unaanza kushtuka, unapatia unaanza ni kama unamdhalilisha, unaelewa? Like they are very foolish men, wako hivyo wajinga. Atafika huko chini anapata kama maybe kuma yako kinembe yako haifanani na zile ambazo ameziona, ama hapati kinembe, anaanza kushtuka ati hey, hey, no, don't let, piga huyo mwanaume na magoti zako na mapaja zako, piga mpige hiyo slap kabisa, atoke hapo kichwa ikimuuma properly, unasikia? Because hiyo ni ujinga. But talk to your partner, let them know what's going on with you. Kuna watu wenye apart from hata kukosa kinembe, kuna watu wenye pia wako na, unaona hiyo ngozi ya kinembe yenye inafunika kinembe, kuna watu wako na extension ya hiyo ngozi inakuanga refu. So it's good for you to let your partner know, ndio mtu asishtuke ashangae hii ni nini iko hapa. Unaona, kuna wengine wako na hiyo ngozi ina extend iko kubwa, inakaa kama sasa masikio ya tembo. So unafaa kuongelesha partner yako, unamwambia vile uko ajue, unaelewa? So kama ulikeketwa pengine na makali ya ukeketaji yakafanya unaogopa kufanya ngono. This is very important, ladies. Unafaa kuambia mwenzako, uwe simu yangu inataka kukufa, ngoja niweke chaji. Unafaa kuambia partner yako ajue.
Diana, Aki, wacha niulize, mimi niko na swali moja because wacha niongee. Unajua at least sahii nimependa venye tuko uko open. Nikuulize because mimi kuna time I was so shy in some few things. Unajua ile venye umesema mambo ya kunyoa hiyo. Like unajua hata mtu ukiwa shy, like ukiwa na mtu na mwanaume tuseme mnafanya hiyo maneno, unaogopa kuenda hata kufanya ngono kwa light, kwa taa, huwezi esha taa. How do you tell people yani hiyo kitu at least wa accept the fact that they are the way they are? Juu unajua wengine wetu tuna imaginingi matako hapa chini inaweza kuwa iko nyeusi, anaweza niona niache kitu kama hiyo. Sijui kama unaelewa. Yeah, unaweza ogopa to show your own the way you are. Juu wengine tumezaa, unapata tuko na stretch marks kwa tumbo, unaona like matiti ndio yale zile zenye si eti ni zimesimama huku juu ziko huku katikati, so unaogopanga sometimes kutoa hiyo kitu kwa mwanaume. How is it like how do you encourage people to be in that nini to accept themselves in this way, yani wajikubali?
I think one of the greatest things any woman needs is confidence. There is nothing that is more attractive than a confident woman. Wacha nikwambie. And that is why confident women sometimes they make it way more than women that unaweza kushangaa. So unaonanga saa ingine kuna wanawake mnafikiria wako na sura mbaya, ama unaweza ona mtu ni mnono, lakini hey, ana hang out with men that unajua mpaka unatamani because unashangaa imekuaje, unasikia ana date huyu unashtuka. Ni confidence. Like you should be confident with who you are, confident with your body.
And you should also be at a place where whoever wants to be with you should be with you as you are. Like you are not fixing yourself to suit the needs of a man. Unaelewa? If you choose to fix yourself, you're doing it because you want to, not because it satisfies the needs of a man. Because when you do so, you will never ever be able to satisfy the needs of a man. Every day you'll keep on changing. Utataka ukuwe na tumbo ndogo, utataka ukuwe na matiti round zimesimama juu ya mwanaume, utataka uchange kila kitu yako. No, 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 no. If you're gonna do anything for your body, do it for yourself. That way, any man that comes to your life will be coming and loving you as you are. Unaona, ba sasa most people wanafanyanga vitu kufurahisha wanaume. Kama hiyo kunyoa, niko sure wanawake 90% wananyoa kwa sababu ya wanaume. That's what usually happens, unfortunately. So being confident, loving yourself is one of the greatest tool any woman should have. You will never see matiti zako zikiwa ugly kama unajipenda. Unaona? Nani amewahi kuona huyu msichana wetu mwenye anakuanga hapa New York anaitwa Achieng Agutu? Nani amewahi kuona?
Mimi akina kapenda. That girl is wonderful. Huyu msichana
Mnaonanga Achieng Agutu? Achieng Agutu anajipenda, anajiamini vile yuko. Wewe ukimwangalia utamwona ni mnono, ukimwangalia utamwona ni kama makwapa zake sio ziko black, but that woman loves herself so much. She is so confident with who she is that like literally nothing can define or put her down. So wewe unaweza ona matiti zikiwa mkubwa, unaweza ona matiti zikiwa mbaya. Hey. So wewe unaweza ona matiti zikiwa mkubwa. Zubeida, please mute.
Hebu huwezi ni mute, simu yangu imehang.
Hata nikutoa utapanda. Wewe unaweza jiona ni kama uko, yani unaweza ona yani ako na mwili, yani hii mwili yake sio mzuri, ako mnono, but oh boy, oh boy. Let me tell you, hakunanga kitu wanaume pia wanaogopa, Daisy, kama mwanamke mwenye anajiamini. Wanaume wanaogopa wanawake wanajiamini, kwa sababu wanawake wanajiamini hawezi wakadhalilishwa. Umesikia? So jiamini, jipende. Unasikia? That is why unasikia wanaume wanajifanyanga eti ati they don't like loud women. My dear, they love loud women. They are attracted to loud, confident women. Wanawataka kila siku, ni vile tu wameshindwa kuwapata. Tumeelewana? Yeah, hivyo ndo vile iko.
I always have that problem, by the way, siwezi kwa uongo, sidanganyi.
Na wacha nikwambie mwenye anakupenda.
Ninajua I am very Hapa TikTok I'm very confident with many things, but when it comes to relationship I'm that inaitwaje ile kuku kama amenyeshewa. Naweza kaa pale ninaweza angalia, I'm just trying to learn this man, is this man being him, ananipenda venye niko vipi, like nang'ang'ananga nikitoa makosa why. Alafu kuna vitu zingine, by the way, Diana, acha niongee. Kuna vitu zingine, like if you ever had, nimekuwa na maybe two relationship hapa TikTok, and then at some point unapata the same same guy ako kwa platform ingine anatongoza mtu mwingine. I'm like, what did that guy not see in me? Ameenda huko kwa huyo mtu mwingine anaona ni mi, like hata unaweza ona aona someone, and that thing mimi it has been my weakness sometimes, so many times, like inaweza feel vibaya ni I could not talk, siwezi kuja uambie watu because people judge and people are like, "Oh, wewe uko hivi, you have your weakness, your weakness ni hii," unaona na
No, wacha nikwambie kitu. Kuna mwanaume ameandika hapa na hiyo kichwa yake kubwa alafu na lips zake pink. Kuna mwanaume hapa anajiita Msabi 252 2540 ati unasema ati men love variety. Why do you think women don't love variety? But science has told us from research that women can have sex with more men than men with women. Mwili zetu vile ziko, tunafaa kuwa tunadinyana na wanaume wengi according to science and research. Sawa, kushinda wanaume. Kwanza imesema ya kwamba mwanaume akilala na wawili, wanawake wanalala na wasita. That is how much tuko na nyege, and that is how much we are in a place where we are supposed to be having variety. Women are the ones that even love variety more than men. Unasikia? So hii story ya watu kufikiria wanaume ndio wanakuanga na variety, it's just bullshit, man. Women, we are the ones that actually we can be with various men at the same time.
Science has proven it time and again. Sawa sawa. So nilikuwa nataka kukuambia hivi, ukiona mwanaume amekuacha akaenda kwingine kukuwa na mwingine, mara mingi wanawake wanapenda kujiblame. Don't ever look at it as your problem. Like, please try and be kind to yourself. Once a relationship has ended, it's good for you not to question yourself, not to blame yourself. That is how you lose your confidence. Okay? Relationship iki end, sema it was good while it lasted. Ingia kwa bathroom, oga, jipake, tafuta customer mwingine. You'll be okay. Like, one of the things that women need to learn a lot is called detachment. Like, you need to get yourself out of the idea that you're constantly finding faults in yourself as a woman because a man has left you. Don't do that to yourself. It's never your responsibility. Especially kama hujafanya kitu mbaya, don't do that to yourself. No. A man can make a choice to leave and you should be able to respect that, and you can also move on. You know.
Asante, asante D. Wacha basi nishuke. Watu nitakanyagwa leo. Thank you so much, D. By the way, let me tell you another thing.
Oh, you're welcome.
My compliment to you. I love the fact that you really, whatever you're doing nowadays, wacha nikwambie, mimi, your dress code and everything, your weight loss journey, I love it. Aki, from my heart, deep down, ndani.
Oh,
Si ati ni hii yenye tunadanganyanga tunakuanga tu wanafiki. No, it's not. Mimi si mnafiki, I'm telling you, I love the fact that umejipenda, you're doing your weight loss journey. I keep doing that. Na the way you, nobody amewahi kuangusha, yani hujaijiacha watu wa kuangusha na hiyo weight loss journey. So I love it.
oh no. No, no, no.
Keep doing that. Una encourage watu wengi. Hapa chini kuna watu wengi wanajaribu hiyo kazi. And you're doing a good job.
Thank you. Thank you. Oh, thank you so much.
Na hiyo fashion keep it up. Wacha nishuke nitoroke, and I love it. Actually me, that is my own.
Oh,
I will tell you, and every day mimi hata kuna time naingia hapa juu ya maji chini naangalia hivi nasema we, lakini jani ku lose weight ni si rahisi guys. Ku add weight the easiest way every day.
yeah.
Sasa hii naweza toka hapa nikule McDonald's nini na nini niongeze weight nikuwe kama bumbulu. Lakini losing weight is a big journey na everyone should up, yaani acha nikwambie hata unaweza enda ufanye surgery venye watu wanakutukananga tulifanya surgery kama si surgery ungekuwa, I'm telling you, unaweza fanya surgery but yet it will not help you.
Mm.
But once you all kuhold hizo rules ndio kazi. Ni kama wewe ukienda kung'ang'ana na gym.
Yeah.
Hey, guys.
It's the commitment. It's the commitment and the consistency. That is it. It's very hard to keep. So thank you. I appreciate those compliments. And you've also changed, Daisy. You really toned down on kupigana. I love that.
Yeah.
Mm.
It's a story for another day. So tutaonana guys.
Yeah. Sawa sawa.
Take care. Have fun.
Okay, bye bye. Thank you. Pola sasa.
Poa Diana, I have a question. Does sleeping with someone on the first date make a woman appear less respectable?
Mm-hmm. No.
Explain to us. I wanna know.
Sleeping on the first date means you're very confident. You know what you want and you're going for it, and that's okay. That's confidence. Mm-hmm.
Lakini si watu husema oh, huyu amelala naye for the first day ako cheap like that.
Bado atalala tu na wewe hata hiyo siku ingine, haitamaanisha uko cheap.
Hivyo ndio.
Bado tu kama uko cheap day one, you'll be cheap day two, day three, day four. If a man sees you as cheap, you will still be cheap to them. That's the thing. The idea of you being cheap is not because you've slept with them day one. No, it's a social construct. Okay?
Oh, nice.
So if you are cheap on Monday, you are not going to be expensive on Sunday.
Perfect. Yeah.
You will be cheap. It's here. It's a state of the mind. Men who have no respect for women will always want to objectify women and use things like cheap on women. That's just how it is. So you're not a commodity, so you're not going to be cheap. There is no price tag on a woman. There is no amount of money that can be put on a woman's head to define and fully buy a woman. Hakuna. So when someone uses the word cheap on you, the problem is with them, not you. And if you have sex with a man the first day you've met them, It doesn't mean that you are cheap or loose. It simply means that you are respecting your feelings, you're honoring that your body at that moment desires to be with a man, and you are yielding and responding to the call of your body, which is a very normal biological process that you're responding to. Women should always respond to their bodies. Listen to your body, women. Listen to your body. When your body is telling you you need to have sex, have sex. Listen to your body. If your body is telling you you don't need to be with this man, if this man is making you scared, listen to your body. Run. A lot of times women don't listen to their bodies. Women don't listen to their instincts. Women don't listen to their thoughts. Every time your body is saying no to something, if you feel like weird about a man, if you feel like you're heavy to go and be with this person, please pay attention because your body will never lie to you.
Thank you, Diana.
Yeah.
Kenya G.
Yeah, Kenyan, Mambo. Hello.
Yeah, hey, Dee, hi.
Hi.
Yes, Dee, can you hear me?
Yeah, I can. What's up?
Hi. So, Dee, me, I just want, okay. I just want to thank you for coming up with this message of empowering women. To be honest, Dee, since you started this project or this whatever, my sister, she was married. She was married for the last 14 years, and she's been married in abusive marriage. Her marriage, it has been so bad. Yani very bad, Dee. I don't even what I can say. Ile nyo anashinda anachapwa na bwanake, anaenda kuchukuliwa, anarudishwa, anachapwa, anarudishwa hivyo. So ilifika mahali mpaka akakuja akasimamia mamangu, akakosana mamangu, vile mamangu alimwambia, "You have to come back home, enough it's enough." My sister, she stood in front of my mom, akashika mamangu matiti hivi kuanza kumvuruta, akamwambia, Why you don't want me to get married?" And that marriage ati ni kitu yenye ame nini, ni kitu they respect her. The mother in law is a woman that ni mtu mwenye amegrow na witchcraft. So they tried to initiate my sister in that witchcraft. My sister akakataa. So my sister, she refused the witchcraft. So in the process of refusing witchcraft, my brother told her to come back home if that is the case. Do you know my sister, she refused kabisa. Akaanza kutuona like sisi ni wajinga, hatutaki ndoa kwake, hatumtakii mazuri. So one day, Dee, I shared, my family, they are not on social media actually. She's not on social media, all my family. So one day nikamwambia, when I was in Kenya last year, nikamwambia, "Can you come and visit me?" So she came and visit me because me, I always watch you all the time. Whenever I get notification, I always come and watch you. So there's a time you were talking about abusive marriage in whatever. So I told her to come and listen to you. She listened to you. She listened all the time you talk. I have to share with her the message, what come and hear what Diana is saying, how people they are being abused, abusive in their marriage and toxic marriage and all that. So my sister akakusikiza kabisa. But for now, Diana, I really thank God because there's something that you impacted in my sister whereby hata sisi the family wenyewe tulishindwa na yeye kabisa. But after listening to you, your topic has really changed my sister's life. My sister, she's back home, and now we are thinking on how to bring her here in Majuu. God willing, inshallah. Maybe next end of this year, God willing. I just want to say thank you, Diana, for this topic. It has really helped my sister a lot.
Oh, thank you. Oh, wow. Thank you. That's very overwhelming. I'm glad that somebody somewhere decided to find something better for themselves. If that is what social justice does. Social justice is very powerful. It touches people in ways that you don't even know about. So I'm very happy. And please continue supporting your sister. Continue working with her. I mean, because it's not easy. And I'm very proud of her. I hope she knows that she's a brave woman. I hope she knows that she is loved. I hope she knows that she productive and that she can thrive in many ways. I hope she knows that. Yeah.
Yeah, she does. She always watch you all the time. Anytime I told her, just even if you're not on social media, please try just to join TikTok. Even if you'll be watching only Diana, that is fine. I'll be sharing with you the whatever. Whenever she comes, I share with you on WhatsApp. You join, you watch her. Yani, Diana, you have really changed the life of my sister completely. Yani, sometimes if I look at you like this on this picture, the way I'm seeing you like this, I just see God. I just see God in you, Diana. You know the things you are doing here, some of our parents can't tell us. Not even one of the people here on TikTok, they will take their time to come and talk to us these things you are talking to us here. It's not easy, Diana. It's not easy.
Thank you. Thank you very much. And pass my regards to your sister. And I wish her well. Continue supporting her. Continue being there for her. It's very important that you do so. Thank you.
I will. We are, yeah. We are really supporting her because we don't care about the marriage. What we care is about her mental issues, her healthy, her kids. That's all. About the marriage, no. You know, she got married when she was 14 years old. She just left school and she finished class 8 and then she got married.
Oh my. 14 is a bit too young. I'm so sorry.
You know, so she didn't have time to enjoy her youthful, her teen.
Yeah. Okay.
Anyway, I just wanted to thank you for that, Diana. Thank you so very much. Me, I'm always your big fan here. I always follow you, watch you all the time. Whenever, hata nikiwa wapi, afadhali niweke earphone nikusikize di. That's how you have just changed the life of my sister. Thank you so very much. God bless you, Diana. Thank you.
Thank you. I appreciate that. Pass my regards to her. Thank you. Yeah. Ooh, guys. Ona Neema, ni wewe tu nitakuongelesha. Thank you. I'll talk to you. Neema, uko na kitu ya kusema nifunge live? We. Neema, how are you? Neema ameenda offline. So thank you everybody, okay? Aki asanteni. Thank you. Please take care of yourselves. I'll try to have more sessions where people climb on the platform. I'm not very big on letting people climb on the platform just because most of the time I prefer to talk without people interfering. But I guess I'm gonna have to allow people from time to time. I'll have sessions where people can just come and we can chill and just have conversations. I think that's important. So thank you so much, everybody. Please take care of yourselves, huh? Sawa sawa. Be good and
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.